Kauli kama hii lau angelisema mmoja katika sisi akamsifu mwanachuoni wa kisufi, basi ungeliona makunguru hawa wameshainuka, wewe shirki, wanamuinua, wanamshirikisha Mungu, wanamfanya kama mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, wanasema maiti kapiga chafya, yani mtu alidhaniwa kwamba amefariki baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, aonekana kama hapumui, tahamaki, watu wanashangaa anapiga chafya, wanashtuka, kumbe alikuwa yuko hai bwana. Na huyu si mwingine isipokuwa ni yule kijana mkimbiaji wa mjadala, kijana muoga, Haji Upepo, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi. Kijana huyu alitukimbia katika mjadala, na mjadala wenyewe aliuanzisha yeye, akaanza kuwashambulia masalafi, ahli sunnati wal jamaa na maulama wake. Baada ya kujibiwa na tukamwambia kabisa kwamba wewe kijana, huu mjadala utaukimbia. Na kuna wakati tulisema kabisa kwamba hapa anaonesha tayari ameshashika viatu mkononi, yuko tayari kukimbia na mjadala ataukimbia. Tuliyasema haya na hayo ndiyo yaliyotokea. Kijana akaukimbia mjadala. Mpaka sasa bado tunamsubiri aje kutujibu katika maelezo na majibu yetu dhidi yake. Sasa twashangaa amekuja tena, tukadhania kwamba kijana amekuja kutujibu katika yale ambayo tuliyasema dhidi yake, lakini cha ajabu amekuja na jambo jingine. Na hii ni dalili ya wazi inayoonyesha kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafiyun hawa ndiyo watu wa haki na hawa ndiyo Ahlus Sunnati wal Jamaa, na hakuna yoyote katika Ashaira, katika masufi atakayeweza kusema kwamba eti anaweza kupambana na masalafi. Hakuna atakayeweza hilo. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki huwa inakaa juu na wala haikaliwi juu. Kwa hiyo da'wa salafia na masalafi wataendelea kuwa juu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ushahidi wa hilo mmeshuhudia wenyewe. Jamaa wanaanzisha mjadala wao wenyewe, wakijibiwa wanakimbia. Tuliyesema haya kwamba huyu bwana tunaona akili yake iko kama upepo, mwisho wa siku atakimbia tena kwa kasi kabisa kama upepo. Kweli kijana akakimbia. Tumeelewana? Pamoja na kwamba wataendelea kusema kiuoga uoga tu kwamba mawahabi hawa wapotevu, mawahabi kadha. Haya tabakia ni maneno tu, kama wanavyosema kelele za chura. Zitabakia kuwa ni kelele za chura, hazitoweza kumzuia tembo kunywa maji bwana. Tumeelewana? Hazitoweza kumzuia tembo kunywa maji. Da'wa salafia itasonga na masalafi wataendelea kubakia kuwa ni watu wa haki. Sawa, msafara utakwenda ha? Kama wanavyosema alqafilatu tasiru walkilabu tambah. Tumeelewana? Uliosoma Kiarabu watakuwa wamenielewa maelezo haya yana maana gani. Alqafilatu tasiru walkilabu tambah.
Sasa huyu kijana amekuja na jambo jingine jipya, lakini sasa kijana, wewe umekuja kuyaanzisha haya, utaweza kuyajibu? Ya mwanzo yamekushinda, hivi sasa unakuja tena na jambo jingine, utaweza? Lakini wacha tukujibu, tukuweke sawa tu kwa faida ya watu wengine, lakini wewe huna uwezo wa kusema kwamba unaweza ukapambana na da'wa salafia na masalafi na maulama wake, kwa sababu haupo katika njia ya sawa sawa. Jambo alilokuja nalo huyu kijana ni kuhusiana na msimamo wa al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kutokana na ibara au maneno yaliyozungumzwa katika kumsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ibara inayosema law lam nukhbar bi khitami nubuwa laqulna inna ibn Taymiyyata nabiyyun, lau kama tusingalielezwa kuhitimishwa kwa utume basi tungalisema kuwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni nabii. Sawa? Kwa hiyo huyu kijana amekuja na jambo hili kuhusu msimamo wa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kuhusu ibara hii na maneno haya kwa Ibn Taymiyyah. Je, ibara hii yafaa au haifai? Tumeelewana? Ikaonekana kwamba al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala msimamo wake anaona kwamba ibara hii haina tatizo, ibara hii yafaa katika kumsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa kuwa ibara hii ina asli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kuyasema maneno kama haya kuhusiana na Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa hiyo huyu kijana alipokuja na kadhia hii akasema, angalieni mawahabi. Yani analeta kadhia, kwanza ni msimamo wa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, lakini analeta kadhia hii katika sura ya kwamba ndiyo msimamo wa maulama wote wa kiwahabi, kwamba wanakubaliana na hilo. Sasa tutamweka sawa inshallah katika hilo. Kijana akaanza kuelezea kuonesha, akaonesha kitabu pale
Wa haya nayoyasema. Ukisoma kitabu kinaitwa Masailu Abi Umar Sadhan lilimam Ibn Baz, yani maana yake yale masuala ambayo huyu Abu Umar As-Sadhan alikuwa akimuuliza mwalimu wake na shekhe wake Ibn Baz. Kwa hiyo yale maswali yote aliyouliza huyu bwana yanahifadhiwa. Hiki kitabu jamani, mwandishi ni Wahabi na anaandika yale maswali ambayo aliyauliza kwa shekhe wake au shekhe wao Ibn Baz. Na kitabu hiki kwenye mukaddima wake hata Fauzan shekhe wa Mawahabi kaweka mukaddima na kukisifu, kukieleza kwamba kisomwe na watu. Sasa ndani ya kitabu hiki ukisoma kwenye ukurasa wa 29 Masailu fil Adabi, anasema hivi huyu Abu Umar As-Sadhani,
na kisha akayasoma maneno yaliyo ndani ya kitabu alichokionesha, kitabu cha mmoja katika wanafunzi wa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala.
anasema Abu Umar huyo As-Sadhani anasema wasaltu shaykhana an qawli, na mimi nilimuuliza shekhe wetu yani Ibn Baz kuhusu kauli ambayo watu wanaisema, law lam nukhbar bi khitami nubuwa la qulna inna ibn Taymiyata nabiyun. Kuna kauli inasema kwamba lau tusingelipewa habari ya kuhitimika kwa unabii kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii wa mwisho, lau tusingelipewa habari hiyo, basi tungelisema Ibn Taymiyyah ni nabii. Sikilizeni maneno hayo, maneno ambayo mawahabi wanayasema. Lau kama angelikuwepo nabii baada ya Muhammad, basi tungelisema sisi Ibn Taymiyyah ni nabii.
La kulna, tungelisema, yani kwa maana wao wenyewe tu wangelijiamlia kwamba Ibn Taymiyyah ni nabii. Basi anasema nilipomuuliza hivyo Ibn Baz, kwa maana je, kauli hii ni sahihi? Lau angelikuwepo nabii baada ya Muhammad basi angelikuwa Ibn Taymiyyah. Anasema fatabassama dhahika, akatabasama akicheka Ibn Baz, waqala, na akasema naam, ndio, hadha min sa'ati ilmihi wa ittila'ihi, hii ni kutokana na ujuzi wake mkubwa, uchambuzi wake na uoni wake mkubwa alionao wa kiilmu rahimahullahu ta'ala. Wa kama fil hadithi, na kama ilivyo katika hadithi Mtume alisema lau kana ba'di nabiyyu lakana Umaru, lau angelikuwepo baada yangu nabii basi angelikuwa ni Umar.
Baada ya kuyasoma hayo maneno na kuonesha kwamba al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwamba msimamo wake anayakubali hayo maneno, anakubali ibara hiyo kwamba haina shida katika kusifia Ibn Taymiyyah, kwa sababu si kwamba ni kujalia kwamba Ibn Taymiyyah ni mtume, hapana, kwa sababu hapo kuna lau, na lau kama inavyofahamika mbele ya wasomi katika vitabu vya nahwu, wanasema ni harfu mtinai limtinai, harfu mtinai limtinaa. Kama haikuwa ni ghuluu, kama haikuwa ni kuvuka mipaka, pale Mtume alayhi salatu wassalamu alipoyasema maneno hayo kwa Saidina Umar, basi baadhi ya maulama wakaona kwamba haitokuwa ni ghuluu pia kuyasema maneno kama hayo. Miongoni mwa hao ni Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Tumeelewana? Sasa huyo kijana akasema, sikiliza hii kauli ndio utajua kwamba hili kundi la miwahabi ni kundi potofu mno.
Angalia na sikiliza hii kauli ndio utajua kwamba hili kundi la miwahabi ni kundi potofu mno. Utajua jinsi hawa watu ambavyo wanaghuluu kwa mashehe wao.
Yani akionyesha kwamba ule msimamo wa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, hao ndio mawahabi wote hao, hilo ndiyo kundi la kiwahabi. Sasa tutamuonesha insha Allah maulama wakubwa wa zamani, halafu atakuja kutujibu kwamba hiyo nayo ni miwahabi insha Allah. Kwanza kabisa tukianza katika majawabu ya hilo, tunasema kwamba hayo maelezo ni kweli, ni maelezo ambayo ni sawa kabisa. Al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala hajasingiziwa kama ambavyo wanavyoweza wakadhania baadhi ya watu kwamba labda inawezekana huyu bwana atakuwa amemsingizia Ibn Baz. Hapana, Ibn Baz hajasingiziwa. Hayo maelezo ni maelezo ya sawa sawa. Tumeelewana? Hicho kitabu alichokitaja ni kitabu cha mwanafunzi wa Ibn Baz al-Imamu As-Subhan, al-Imam As-Subhan au As-Sadhan, ambaye ni Sheikh Abdul Aziz bin Muhammad As-Sadhan hafidhahu Allah Ta'ala. Kwa hayo maelezo hajasingiziwa Ibn Baz, ni maelezo ya sawa sawa. Na al-Imam Abdul Aziz ibn Muhammad As-Sadhan ameyataja maelezo haya kwenye vitabu viwili alivyoviandika yeye. Kitabu cha kwanza ni hicho alichokitaja huyo bwana Haji Upepo, na kitabu cha pili ni kitabu kinachoitwa Al-Imamu Ibn Baz, Al-Imamu Ibn Baz Durusun wa Mawaqifu wa Ibar, ameyataja katika vitabu hivyo viwili. Kwa hiyo ni maelezo ya sawa sawa. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, huo ndio msimamo wake kwamba hiyo ibara, hayo maelezo kwa Ibn Taymiyyah ni sahihi, wala si ghulu. Hajaona kuwa ni ghulu, hajaona kuwa ni kuvuka mipaka katika hilo. Tumeelewana? Hii nukta ya kwanza Ambayo kwamba ni lazima ifahamike. Lakini nukta ya pili ni kwamba si sahihi kama alivyoonyesha huyu kijana kwamba labda maulama wote wa ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun kwamba wako na msimamo huo, mpaka aje aseme kwamba angalia miwahabi, angalia kundi la kiwahabi. Si kweli kwamba maulama wote wamekubaliana na hilo na hiyo ibara, kama vile ambavyo tokea zamani ibara kama hii ilitumika kwa wanazuoni, hata wanazuoni wa kisufi. Tutakuja kumuonesha insha Allahu taala ibara hii kama hiyo imetumika kwa baadhi ya maulama zamani. Ndio muone kwamba huyu kijana hana maarifa, ni kijana mkurupukaji. Badala ya kusema kwamba alifuatilie jambo kwa kina kabisa, yani yeye kwa chuki alizokuwa nazo akiona kitu tu basi papo kwa papo anaripuka tu. Jahil murakkab. Kwa hiyo huu si msimamo wa maulama wote wa ahli sunna, bali huu ni msimamo wa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sawa, yeye anaona kwamba katika ibara hiyo hakuna ghuluu, hakuna ghuluu katika hiyo ibara. Lakini baadhi ya maulama wa kisalafi hawajakubaliana na ibara hiyo kwa Ibn Taymiyyah. Wao wamelikataa, wamelipinga vikali kwamba haifai kusema ibara hiyo. Kwa hiyo huyu kijana anatakiwa aelewe na akome kusema kwamba eti angalia miwahabi, angalia kundi la kiwahabi, kama vile maulama wote wa ahli sunna wamekubaliana katika hilo. Na haya ushahidi wa hilo, rejea kwenye kitabu cha mwanachuoni huyo huyo Al-Sheikh Abdul Aziz ibn Muhammad As-Sadhan hafidhahu Allah Ta'ala, kitabu Al-Imam Ibn Baz Durusun wa Mawaqif wa Ibar, ukurasa wa 33. Anasema As-Sadhan, naqala ahaduhum maqulatan an ba'd ahli al-ilmi mafaduha law lam nukhbar bi khitami an-nubuwa laqulna inna Ibn Taymiyyah nabiyyun. Anasema amenukuu mmoja wao maneno kutoka kwa baadhi ya ahli ilmi ambayo maana yake ni kuwa lau tusingalielezwa kuhitimishwa kwa utume basi tungesema kwamba Ibn Taymiyyah ni nabii. Fa'uridat al-ibaratu ala baadhi ahli al-ilm, ikadhihirishwa ibara hii na maneno haya kwa baadhi ya wanazuoni hivi sasa. Wakasemaje? Fabalagha fi inkariha, hao wanazuoni hao wakazidisha, wakaenda mno katika kuipinga ibara hiyo, wakaeleza na wakapinga vikali kwamba haifai ibara hiyo wala maneno hayo hayafai kusemwa kwa Ibn Taymiyyah. Kwa mpaka hapa, kumbe baadhi ya maulama muasirun wa hivi sasa wa kisalafi walipoletewa maneno haya waliyapinga, wakasema haifai kuyasema maneno hayo kwa Ibn Taymiyyah. Sasa huyu kijana anakujaje kusema kwamba angalia miwahabi, angalia kundi la kiwahabi, kama vile ndio msimamo wa mawahabi wote? Kwa ni kijana asiyejitambua. Sasa anasema As-Sadhan, wa aradtuha binafsi ala samahatihi rahimahullahu ta'ala, na nikayadhihirisha na kuyapeleka mimi kwa nafsi yangu maneno haya kwa Ibn Baz rahimahullah. Fatabassama dhahika, Ibn Baz yeye akatabasamu akicheka. Wakala ma maanahu, na Ibn Baz akasema maelezo ambayo maana yake ni kuwa naam, lidhalika aslun, ndiyo hayo maneno yana asili, yana dalili. Thumma dhakara haditha, kisha akaitaja hadithi ya Mtume aliposema lau kana ba'di nabiyyun, lau kama angalikuweko baada yangu mtu nabii, ingelikuwa kuna unabii baada yangu au angelitokea nabii baada yangu, lakana Umar ibn al-Khattab, basi angekuwa ni Umar ibn al-Khattab. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, na ni hadithi sahihi kabisa. Ibn Baz anaegemea kwenye hadithi hii. Kama ingekuwa ni ghuluu, basi ingekuwa ni ghuluu katika maelezo haya pia.
Kama vile walivyoona baadhi ya mashia, ashiatu rafidha qatalahumullah, wao wamechukulia hadithi hii kuwa ni ghulu, lakini hawasemi kwamba mtume kafanya ghulu. Wao wanasema angalieni masunni wamepokea maneno haya kwenye vitabu vyao, wanafanya ghuluu kwa Umar kwa sababu wanamchukia Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo hili lazima alielewe huyu kijana, asiwe anakurupuka. Huu si msimamo kwamba ni maulama wote wa Ahli Sunna wamekubaliana. Hapana, wako maulama wa kisalafi ambao wamepinga vikali ibara hii kwamba haifai ibara hii kwa Ibn Taymiyyah. Lakini Ibn Baz yeye kama mwanachuoni mujtahid rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Islami, yeye ameona kwamba katika maneno haya hakuna ghuluu, kama vile ambavyo kwenye maneno ya Mtume si ghuluu kwa Saidna Umar. Sasa baada ya hapo, hebu tuangalie, kwani maulama waliopita huko nyuma halijawahi kutokea jambo kama hili? Jawabu ni kwamba limetokea jambo kama hili kwa maulama waliotangulia. Tumeelewana? Limetokea, wako maulama ambao wametamkiwa maneno kama haya, wakasifiwa kwamba lau kama ingekuwa kuna nabii baada ya Muhammad basi fulani angekuwa nabii. Halijui hili huyu kijana, ngoja tumuoneshe. Miongoni mwa maulama ambao wamesifiwa kwa maneno kama hayo ni al-Imamu Abu Muhammad al-Juwaini, baba yake na Abul Maali al-Juwaini. Sawa, anamfahamu huyu mwanachuoni, amesifiwa naye kwa maelezo kama haya. Rejea kwenye kitabu Tabaqatu Shafi'iyya, Tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra cha Imamu As-Subki. Sawa, al-Imamu Subki rahimahullah anaeleza kwenye kitabu chake Tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra juzuu ya 5 ukurasa wa 74, alipokuwa anamtolea tarjama, sababu Abu Muhammad al-Juwaini ni mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kishafi. Sawa, kwa hiyo As-Subki anawaorodhesha maulama wa Kishafi kwenye kitabu chake hiki, anatoa tarjama zao. Kwa hiyo alipofikia kumtaja Abu Muhammad al-Juwaini anasema hivi: Abdullah ibn Yusufa, Abdullah ibn Yusufa ibn Muhammad, Abdullah ibn Yusufa ibn Abdullah ibn Yusuf ibn Muhammad Abu Muhammad al-Juwaini walidu Imam al-Haramaini ahadu, anasema auhadu zamanihi ilman wa dinan wa zuhdan. Kwa hiyo huyu mwanachuoni Abu Muhammad al-Juwaini ambaye ni mzazi wa Imamu al-Haramaini Abu al-Maali al-Juwaini alikuwa ni mpweke wa zama zake kielimu na dini na kuipa nyongo dunia. Sawa. Akaendelea Imamu Subki akasema, qala al-Imamu Abu Sa'id, qala al-Imamu Abu Sa'id Sa'id ibn al-Imami ibn al-Imami ibn al-Qasim al-Qushairi kana a'immatuna fi 'asrihi والمحققون من أصحابنا يعتقدون فيه من الكمال والفضل والخصال الحميدة أنه لو جاز أن يبعث الله نبيا في عصره لما كان إلا هو. Sawa, anasema amesema Imamu Abu Sa'id Sa'id ibn al-Imam ibn al-Qushairi ibn al-Qasim al-Qushairi kwamba alikuwa huyo Imamu Abu Muhammad al-Juwaini katika zama zake, walikuwa maimamu katika zama zake na muhaqiqun katika jamaa zetu wa Kishafi walikuwa wakiitakidi kwa imamu huyo Abu Muhammad al-Juwaini katika mambo ya ukamilifu na fadhila na mambo mazuri kabisa, mpaka wakafikia kusema lau jaza an yab'atha Allahu nabiyya, lau ingelifaa Allah kutumiliza mtume fi asrihi, katika zama zake, lama kana illahu, basi asingelikuwa mwingine isipokuwa yeye Abu Muhammad al-Juwaini, angekuwa yeye ndio nabii. Haya wameyasema maulama tokea zamani, anayajua huyu kijana. Sasa wewe kama bado bahthi yako ni ndogo kiasi hiki, Unakimbiliaje kuyazungumzia masala ya kielimu? Si ukae pembeni tu kwa sababu ya uchanga wako wa kielimu na unaanzisha mambo, ukijibiwa unakimbia. Subhanallah. Kwa lazima lifahamike jambo hilo. Kwa hiyo hao nao ni mawahabi, hiyo nayo ni miwahabi, si ndio? Miwahabi hiyo bwana, kina al-Imam al-Qushairi ni mawahabi hao. Kisha huyu kijana Allah muongoze akazungumza akasema, kauli kama hii lau angelisema mmoja katika sisi akamsifu mwanachuoni wa kisufi, basi ungeliona makunguru hawa wanasimama.
Kauli kama hii lau angelisema mmoja katika sisi akamsifu mwanachuoni wa kisufi, basi ungeliona makunguru hawa wameshainuka, wewe shirki, wanamuinua, wanamshirikisha Mungu, wanamfanya kama mtume.
Yani hapa kijana huyu anaonyesha ile chuki yake, ana chuki kweli kweli na Ahlus Sunnati wal Jamaa as-salafiyun, hao wanawaita mawahabi. Ana chuki kweli kweli mpaka afikie hatua kuwaita kuwa ni kunguru Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa unawaita kunguru Ahlus Sunnati wal Jamaa kwa nini? Bila shaka katika hili huenda ikawa anawaita Ahlus Sunnati wal Jamaa as-salafiyun kuwa ni kunguru kwa sababu ya ile sunna, kule kuyashika mafunzo ya Bwana Mtume ya kuvaa nisfu saq, hawaburuzi nguo zao Ahlus Sunnati wal Jamaa kama alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio jamaa anawatukana Ahlus Sunna kwamba ni kunguru kwa sababu ya hilo, na hii si hivyo. Na ndiyo maana alivyokuwa si mwadilifu huyu kijana pale kwenye bango lake pale la video yake ameweka kijipicha pale kama kijikatuni fulani hivi, kijipicha cha mtu ana ndevu, halafu ameweka kijikanzo kifupi ambacho kinafika kwenye magoti. Mmeona kwenye bango lake. Wallahi anaikejeli sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nisfu saq, kuto kuburuza nguo, kuvaa nguo inayofika nusu ya ugoko, hii ni sunna ya Bwana Mtume na ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kitabu Riyadhus Salihin hadithi zimejaa tele ndani yake, lakini huyu kijana anawatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa kuwa ni njiwa, kuwa ni kunguru, akaweka kibonzo pale. Kwanza ni uongo, si kweli. Hakuna masalafi wala Ahlus Sunna wanaovaa kanzu yenye kufika kwenye magoti, hakuna. Lakini ni kejeli, kukejeli sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa tunakwambia kijana, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuikejeli kwako sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yeye ndio akulipe kwa kile unachokifanya wewe. Kama ikiwa kuvaa nisfu saq ni sunna ya Bwana Mtume na wewe unajua kuto kuburuza nguo, bali kuvaa nguo yenye kufika nusu ya boko mbili za miguu, kwamba hiyo ndiyo sunna na wewe unajua, lakini unaikejeli na kuwatukana ahlu sunna juu ya hilo, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulipe kwa kuikejeli sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa anawaita ahlu sunna kwamba ni makunguru. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unajua kuna watu walilipwa, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa adhabu kwa kukejeli sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unalijua hilo? Kwa ajili hiyo, kama Allah alivyowapa adhabu wale waliokejeli sunna ya Bwana Mtume. Bwana mmoja amekejeli sunna ya Bwana Mtume ya kupiga mswaki kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika al-Bidaya wa Nihaya. Anaambiwa sunna ya Bwana Mtume ya kupiga mswaki, akasema mimi huu mswaki nitaupigia huku nyuma huku kwenye njia ya haja kubwa ndio nitapigia mswaki mimi, akaingiza kule. Basi Allah akampa adhabu mtu yule kwa kuikejeli sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mwanamme alikuwa mwanamme, Allah akampa adhabu. Ni tukio lililoshuhudiwa na watu, akapata ujauzito akazaa panya. Kwa ajili hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula akulipe wewe Akutie adabu kwa kuikajili sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutokuburuza nguo. Sasa akasema hivyo kwamba lau kama wangekuwa wamesema maneno haya masufi, ungewaona hawa makunguru hawa wanakuja juu. Sasa kwani huyajui? Hujui kama haya maneno waliyasema masufi kwa Alimamu Al-Ghazali? Wewe hujui, sio? Hufahamu kwamba masufi wa zamani wameyasema haya maneno kwa Alimamu Al-Ghazali? Kama huyajui basi wacha tukuelekeze, wewe ni kijana ambaye kwamba hujitambui. Rejea kwenye kitabu cha mwanachuoni wenu wa kisufi kinachoitwa Al-Irshad wa Tatris, kitabu cha Imam Afifuddin Al-Yafi'i Shafi'i As-Sufi, katika ukurasa wa 111 anasema: faqad balaghana an ba'd al-awliya al-akabir wal-ulamai aljami'ina baina ilmi al-batini wadh-dhahiri annahu qala law kana nabiyyun ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lakana al-Ghazali. Anasema na kwa hakika zimetufikia habari kutoka kwa baadhi ya mawalii wakubwa na maulamaa waliokusanya baina ya elimu ya ndani na elimu ya dhahir, kwamba wamesema lau kama kungekuwa na nabii baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakana al-Ghazali, basi angekuwa Imamu al-Ghazali. Masufi wameyasema haya eti kama angekuwa kuna nabii basi Ghazali angekuwa ni nabii. Haya, unasemaje? Hawa nao ni makunguru, sio? Hao nao ni mawahabi, kikundi potofu. Hebu uwe unatafakari wewe kijana bwana, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama unaweza njoo utujibu. Nyuma ulikimbia na bado tunakudai, una madeni makubwa, unatakiwa uje kujibu majibu yetu dhidi yako tuliyoyatoa. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.